Mimi kwa majina naitwa Fadhila William Mvena, ni katibu wa chama cha wasioona wilaya ya Dodoma Jiji, kwa kifupi TLB. Vile vile mimi ni mjumbe wa SHIVYAWATA, yani shirikisho linalounda vyama vya watu wenye ulemavu wilaya ya Dodoma Jiji. Ulemavu sikuzaliwa nao, umenikuta tu, nimeupata ukubwani. Tatizo hili la ulemavu lilitokana na nilipata, kwa kifupi niseme niliumwa. Nilipoumwa, niliumwa nikiwa darasa la 6. Japo kuna historia kidogo nyuma kwamba nilipata ajali. Sasa ile ajali ilikuja athari ilikuja kujitokeza baadaye. Nilipofika darasa la 6 macho yakawa yanauma, mwisho wa siku yakaacha kuona, lakini nikaa natibiwa, basi mwisho wa siku nikapoteza uoni, nikawa hivi nilivyo. Nilikuwa niko darasa la kwanza, nilipigwa na mwenzangu na fimbo. Yaani tulikuwa tunacheza, kwa ile fimbo ndo ilikuja ikaniumiza kwenye jicho. Kwa wakati naenda kutibiwa ilionekana kwamba na tetanus imeingia. Walifanya jitihada za kunitibia sana tu, nikapelekwa mpaka hospitali ya nitoka General, nimeenda Mvumi, nikapata nafuu, nikapona, lakini jicho likawa limeweka, ilikuwa ni jicho moja, ilikuwa limeweka alama, tuseme nini, kovu, kidonda ukishakitibia. Wakati mwingine vidonda vinaweka alama vinaacha. Kwa hiyo jicho langu lilikuwa limeweka hiyo alama kwa pembeni ya kovu. Wakaniambia madaktari hilo kovu litabaki kama lilivyo. Lakini ikifika msimu wakati wa vumbi na nini, jicho likawa linasumbua. Basi nikawa naishi katika hali hiyo. Mwisho wa siku kufika darasa la 6 nikaumwa sana, macho yale jicho likaambukia na jicho lenzake. Nikaenda kutibiwa, mwisho wa siku jitihada za madaktari basi wakashindwa, nikawa nimepoteza uoni. Maana walinifanyia hadi operation, ikaonekana macho yameathirika sana kwa ndani. Kwa ndio
Hiyo ilikuwa ni darasa sita maana yake.
nilikuwa darasa la 6 mwezi wa 11 na karibia kuingia la 7. Sikufanikiwa kufanya mtihani ule wa wanasema side TED kwa wanaoona. Ilibidi nilivyotoka hapo nilirudi tu nyumbani, nikakaa, nikapelekwa shule ya nanili maalum. Nikapelekwa kule, nikaenda kujifunza maandishi ya nukta nundu au braille. Nilipojifunza wakati huo niko najifunza huku naendelea na madarasa, basi nikafanikiwa kufanya mtihani wangu wa darasa la 7, lakini mwaka ulio ilibidi ni stop mwaka mmoja. Nitulie kwanza kwa ajili ya kujifunza, nikaupoteza ule mwaka. Ndo nikajifunza nikamaliza. Namshukuru Mungu nilifanikiwa, nikafaulu, nikaenda sekondari. Nikiwa najifunza maandishi hayo ya braille. Shuleni nimejifunza maandishi ya nukta nundu. Elimu ya kujifunza simu hii nimeikuta mtaani huku nilipofika baada ya kumaliza shule. Teknolojia, tunaposhiriki kwenye mambo mengi ya watu wenye ulemavu, tunaambiwa kuna teknolojia ambazo zinatuwezesha sisi watu wenye ulemavu kuweza na sisi kushiriki mambo mbalimbali ya kijamii. Kwa mfano kama hivi wasioona, kwamba kuna vifaa vinaweza vikatusaidia sisi kuweza kufanya hata shughuli zetu, ikiwemo matumizi ya simu. Mwanzo kweli nilikuwa natumia simu ambayo haina hata mfumo wa kuongea, lakini baadaye zilivyokuja hizo nikasema na mimi lazima nitumie. Kwa hiyo hizi ni simu ambazo zimeongezwa uwezo kwa ajili kumwezesha mtu asiyeona ili aweze na yeye kutumia kama watu wengine. Yaani zimewekwa sauti. Kwa kifupi niseme zimewekewa nini? Sauti zimeongezwa. Zimewekewa programu ya kuongea. Kwa maana mimi natumia sana nini? Kusikia, sio kuona, kutazama, hapana. Nasikia ile sauti, najua hapa kitu fulani kinafanyika. Ya, kwa hiyo ndo hivyo. Fulani ananipigia basi mimi napokea, au nikitaka kumpigia natafuta sehemu ambayo ya majina, naangalia itanitajia kwamba kuna jina fulani, jina fulani, natafuta paka nitapata lile jina ambalo nakusudia mimi mwenyewe kumpigia huyo mtu. Nikilipata basi Na bonyeza pale pale na play, nampigia mtu inaenda. Baada ya kumaliza mimi shule ya sekondari, kiukweli sikufanikiwa kuendelea na masomo. Sikuweza kufanikiwa kuendelea kutokana na changamoto za kiuchumi. Nilipambana huku na huku ili niweze kwenda hata chuo, nikashindwa. Kwao nikaa niko nyumbani, nikaa tu nimetulia napambana hivyo na hivyo na mama yangu. Lakini baada ya kujishughulisha kusikia vyama vya watu wenye ulemavu, nikaingia huko, nikaenda kujiandikisha, nikaanza kusikia watu wenye ulemavu wanafanya hivi, wanajishughulisha. Kwa hiyo na mimi nikaanza kufuata vile wanavyofanya, basi na mimi nikajikuta naanza kusema siwezi nikaishi haya maisha, kumbe na mimi naweza nikafanya kitu. Sasa hivi maisha yangu ya shule yameshindikana, lakini inabidi nianze kupambana kwa namna nyingine. Nikaanza kujishughulisha kwenye biashara. Hapa mimi sasa hivi nauza genge. Nauza genge, lakini pia huwa ninauza sabuni, japo sabuni zimeisha. Huwa ninauza genge ambalo lina vitu mbalimbali, lakini pia huwa ninauza biskuti ambazo hizo naagiza nje ya nchi. Kuna mtu namtuma, yeye huwa anachukua hizo bidhaa, lakini na mimi huwa, kwa sababu unajua kuishi vizuri na watu, yani haijalishi kwamba wewe ni mtu mwenye ulemavu, lakini kama unacheka na watu, unaongea, utapata connection nyingi, utajua mtu anafanya nini, na ukihitaji wewe kupambana lazima utatafuta tu namna. Mimi niliposikia yule anafanya biashara hiyo, nikamuomba na mimi naomba niunganishe, unisaidie japo kwa kiasi kidogo, unapochukua mzigo na mimi unisaidie niwe nachukua, nakupa hela uniagizie kidogo. Kwa akakubali, anakuwa anachukua mzigo, lakini na mimi nampa, ananiletea kidogo, na mimi nakuja nauza huko ili nipate riziki, kwa sababu siwezi kuishi maisha ya utegemezi. Na alimi kwanza bado kijana, na uwezo na fikra ambazo zinawaza mengi kuhusu maisha. Vitu huwa nafatiwa. Vitu huwa nafatiwa, lakini wakati mwingine kama niko kule mjini kwenye shughuli zangu za vikao au nimeenda kupeleka biashara, nimeagizwa, nikiwa na mtu kule kule na mimi naingia sokoni huko, nikiwa na mtu naambia bwana, mimi leo nahitaji nichukue vitu fulani kule vimeisha gengeni kwangu, wananisaidia, basi nachukua na kuja navyo. Kiukweli wakati mwingine si rahisi sana kugundua, maana kwa sababu sisi ni vitu vingine tunategemea nini? Usaidizi wa pembeni. Lakini wakati mwingine na wewe mwenyewe unatakiwa uwe pamoja na yule ambaye anakusaidia yani niseme sijui nisemeje. Yani kwa namna ya kwamba tuchague kitu fulani cha aina hii kizuri hivi, yani tunashauriana kwa mtu ambaye ananisaidia. Sijui mnanielewa.
Wewe unawezaje kutoa ushauri kwa kitu ambacho ukioni?
Kwa kitu ambacho sikioni. Kwa kitu ambacho sikioni. Naweza nikamwambia kwamba labda nahitaji nyanya labda sado moja, lakini hebu angalie nyanya ambazo ngumu ngumu zenye kuweza kukaa kumudu kukaa kwa muda, zilizoiva vizuri, zisiwe laini, angalia za aina hiyo, kwa sababu najua aina fulani ya nyanya zinaweza zikakaa kwa muda mrefu gengeni, sio mbaya. Wakati mwingine naweza nikasema natumia experience ya kabla sijapata hii shida, lakini wakati mwingine sasa hivi mi naishi na watu mbalimbali, wakati mwingine tunapokaa wakileta vitu wananiambia hivi, nikiwa kwenye jamii mi napenda kujifunza. Nikikutana na mtu anauza vitu napenda kuuliza, waniambie hichi kiko hivi, hiki kizuri hivi. Kwaona mi pale pale, kumbe vitu vizuri ni hivi, hiki kinafaa cha aina hii. Kwa hiyo huwa nachukua pia aina hiyo ya kuzungumza na watu au unapokutana na watu wanaofanya biashara.
Yaani unawezaje?
Kweli wakati mwingine mara nyingi huwa nahitaji sana usaidizi napokuwa hapa gengeni. Si moja kwa moja direct kwamba nawauzia watu wanaiba wengine, sio waaminifu.
Kwa aina ya genge lilivyo. Ndio maana nilikuwa nataka nitengeneze genge. Nilikuwa nahitaji, niliomba hadi mkopo serikalini ili nitengeneze genge lenye hali ya usalama ambayo naweza nikaingia mwenyewe ndani, akaja mteja akasimama huko nje ili asiweze kuiba. Mimi namtafutia vitu namuuzia. Lakini kwa hali ya hivi lazima usaidizi uwepo. Ila kama mtu hayupo na nili msaidizi hayupo akunisaidia, huwa vitu mara nyingi naviweka ndani. Kwa hiyo namuuzia mtu ndani na wameshajua pale kuna vitu, hata akikuta genge hamna, hakuna vitu hapo, wananifuata. Wanajua vitu viko ndani na wauzia. Katika hali ya usalama, kuepuka wizi sana. Kwa hali nilionayo mimi kiukweli kwenye chenchi, labda hizi za chenchi hizi, hela hizi za nini sarafu kidogo hizo na utambuzi, lakini hizi za noti kwa sasa hivi utambuzi sina sana. Kwa hiyo mara nyingi huwa natumia, lazima niombe usaidizi. Ataiache hiyo hela hata kama ndio mimi wateja wangu wananijua. Ataache hiyo hela, nitaomba usaidizi. Ndio kwa maana nimeamua kuchukua hii simu. Kuna mtu ananifundisha kuna kutambua hela. Na hiyo yote nimefanya kwa sababu ya biashara. Wakati mwingine ndio hiyo changamoto. Hata nikiwa barabarani kule naenda mjini, unakuta nataka nimpe konda hela, hela ya noti, sijajua nimebeba 2000 au 1000. Ndio maana nataka wananiambia kwamba nikiweka hiyo nikiingia kwenye mfumo humu kwenye hii simu, nikiweka hiyo hela huku inanitajia kwamba hiyo ni shilingi kadhaa. Kwa hiyo ndio niko kwenye huu mfumo pia wa kujifunza. Hii simu itaniambia. Ndio niko najifunza. Baada ya mimi hapa nilikuwa kwenye kikundi kimoja cha watu wenye ulemavu, tukaenda kupewa mafunzo ya ujasiriamali. Baada ya kupata yale mafunzo ya ujasiriamali, tukaambiwa kuna utengenezaji wa sabuni. Tukamtafuta mwalimu akaja kutufundisha kutengeneza sabuni, lakini tulikuwa watu wanaoona na wasioona. Ila mi baada ya kujua namna alivyokuwa anatufundisha kutengeneza ile sabuni, nilihitaji nijue zaidi, ndo nikaulizia, nikaenda SIDO, nikaambiwa watu wa SIDO wanafundisha utengenezaji wa sabuni. Nikaenda SIDO, kule ndo nikafundishwa. Natengeneza mimi mwenyewe, sio SIDO. Mimi mwenyewe.
Na unatengenezea wapi, nyumbani ama kuna sehemu unaenda kutengenezea?
Hapa hapa nyumbani. Natengenezea hapa hapa nyumbani. Matilio nachukua mjini kwenye maduka, nakuja kutengenezea hapa hapa nyumbani.
Na kwenye maduka huko unakuwa na msaidizi na maana.
Nakuwa na msaidizi ninavyokuwa naenda mjini. Naambia nisindikize sehemu, naenda nikifika pale SIDO huwa nikishawaambia kwamba nahitaji matilio ya sabuni lita 20, basi yanakuwa yani wameshayapaki kwa kiwango kile cha unachokihitaji. Yani kwamba ukienda wewe pale ukifika tu unawaambia nahitaji kiwango fulani na nili matilio ya sabuni lita 20, lakini kuna baadhi ya vipimo lazima ukija huku utavipunguza, sio vyote. Kwa mfano perfume ile lazima au nini wanasema manukato. Yale utayanunua ni tofauti na vile uwiano wa vitu ambavyo unawekea utengeneze kwenye sabuni ya maji. Ila ukija huku unakadiria kuweka kwamba sabuni yangu kuna wateja wanahitaji manukato makali, wengine wanataka manukato ambayo sio makali. Kwa ile lazima ukadirie. Rangi pia lazima na yenyewe ukadirie. Kuna watu wengine hawapendi rangi iliyokolea sana, wengine ya kawaida hivyo. Kwa hiyo vitu kama hivyo unakuwa unakadiria, lakini vilivyo vingi unakuta vimewekwa katika uwiano.